الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الشيخ العثيمين رحمه الله تعالى: نقص الواجبات. Tumeanza kuelezea sababu za sujudu sahwi, kwamba sababu ya mwanzo ni ziada, kuzidisha kitu katika sala, ima kuzidisha kukaa au kusimama au kurukuu au kusujudu. Sababu ya pili ni annaqsu, kupunguza nguzo moja katika nguzo za sala. Sababu ya tatu ndiyo hii naqsul wajibat, kupunguza mambo ya wajibu katika sala. Qala rahimahullah: idha taraka almusalli wajiban min wajibati salati mutaammidan batalat salatuhu, mwenye kusali akiwacha moja katika mambo ya lazima ya wajibati za sala kwa kusudi, batalat salatuhu, sala yake imebatilika. Akiwacha jambo moja katika mambo ya wajibati, mambo ya lazima, kwa mfano tashahudi ya mwanzo katika sala zenye tashahudi mbili, au aliwacha tasbih katika tasbihi za kurukuu au kusujudu, hizi ni katika wajibati. Kwa hiyo mwenye kusali akiwacha wajib katika wajibati za sala kwa makusudi, batalat salatu, sala yake imebatilika. Wa in kana nasiyan, ikiwa ni kwa kusahau, ameacha hiyo wajib nasiyan, kwa kusahau, wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu min as-salah, akakumbuka wajibu huo kabla ya kufarik pale mahali pake pasala, ata bihi, ataleta wajibu huo, wala shay'a alayhi, wala hakuna kitu juu yake. Wa in kana nasiyan wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu min as-salah, akakumbuka wajibu huo aliosahau kabla ya kufarik pale mahali pake pasala, ata bihi, ataleta wajibu huo, wala shay'a alayhi, wala hakuna kitu juu yake kitakachomlazimu. Ataelezea Sheikh mfano wake huo. Wa in dhakarahu ba'da mufaraqati mahallihi qabla an yasila ila rukni alladhi yalihi, akikumbuka wajibu huo baada ya kufarik mahali pake kabla ya kufikia kwenye nguzo ile inayofuatia, rajaa fa ata bihi, atarejea na kuleta wajibu huo aliyousahau. Thumma yukmilu salatahu, kisha atakamilisha sala yake, wayusallimu, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi, kisha atasujudu kwa kusahau, wayusallimu, na atatoa salamu mara ya pili. Wa in dhakarahu ba'da wusulihi rukna alladhi yalihi, na akikumbuka baada ya kufika kwake katika ile nguzo inayofuatia, saqata, wajibu ule utaanguka, fala yarji'u ilayhi, hata urejelea, fayastamiru fi salatihi, ataendelea katika sala yake, wayasjudu lisahwi qabla an yusallim, na atasujudu kwa kusahau kabla ya kutoa salamu. Hapa chini anasema Sheikh Raslan, alwajibu inda alhanabila ma tabtulu as-salatu bitarkihi amdan wala tabtulu bitarkihi jahlan au sahwa. Wajibu kwa Hanabila ni jambo ambalo Sala inabatilika kwa kuliwacha kwa makusudi. Hiyo ndiyo wajibu. Sala itabatilika kwa kuliwacha hilo kwa makusudi. Wala tabtulu bitarkihi jahlan au sahwa, na haitabatilika sala kwa kuliwacha hilo jahlan, kwa kutojua, au sahwan, au kwa kusahau. Wayajibu alaihi sujudu fi halati sahwi, na lazima kusujudu sijda mbili za kusahau katika hali ya kusahau. Walwajibatu indahum thamania, wajibati za sala kwa Hanabila ni 8. Minha atashahudu alawwal waljulusu lahu, tashahudi ya mwanzo na kule kukaa kwa ajili ya tashahudi hiyo pia ni katika wajibati. Kwa tashahud ya mwanzo ni katika wajibat. Aljulusu litashahudi alawwal pia ni katika wajibat, na zile tasbihati za rukuu na sujudu ni katika wajibat. Mithalu dhalik, mfano wa hilo, mfano wa haya aliyoyataja shekhe kwamba mtu akiwacha wajibat akisahau akakumbuka au akilikumbuka baada ya kufariki mahali pake kabla ya kufikia kwenye nguzo inayofuatia, au akikumbuka wajibat baada ya kufikia nguzo hiyo inayofuatia. Anaeleza mfano Sheikh rahimahullah, qala mithalu dhalik shakhsun rafa'a min as-sujudi ath-thani fi ar-rak'ati ath-thaniya liyaquma ila ath-thalithati nasiyan at-tashahhud al-awwal. Mtu aliinuka kutoka katika sujudi ya pili ya rakaa ya pili, liyaquma ila thalithati nasiyan at-tashahhud al-awwal, ili asimame kwenda katika rakaa ya tatu, akainuka hali ya kusahau tashahudi ya mwanzo. Nasiyan at-tashahhud al-awwala, hali ya kusahau tashahudi ya mwanzo, aliinuka kwa kusahau tashahudi ya mwanzo. Fadhakara qabla an yanhadha, akakumbuka kabla ya kusimama, kabla ya kusimama sawasawa, akakumbuka kwamba amewacha tashahudi ya mwanzo. Fa innahu yastaqiru jalisan fayatashahadu thumma yukmilu salatahu wala shay'a alayhi. Huyo atatulizana hali ya kukaa pale, fayatashahadu, asome tashahudi hiyo ya mwanzo, kisha atakamilisha sala yake, wala shay'a alayhi, wala hakuna chochote kitakacho wajibika kwake, si sujudu sahwi wala jinsi jingine, sababu alikumbuka kabla hajainuka akasimama sawa sawa. Ndio ile aliyosema mwanzo wa in kana nasiyan wa dhakarahu qabla an yufariqa mahallahu min as-salah ata bihi wala shay'a alayhi, ataleta wajibu huo wala hakuna kitu ambacho kitawajibika afanye, hata sujudu sijda mbili za kusahau. Ndio mfano wake huyu, shakhsun rafa'a min as-sujudi athani fi ar-rak'ati athaniya liyaquma ila athalitha nasiyan at-tashahhud al-awwala. Mtu aliinuka kutoka katika sujudu ya pili ya rakaa ya pili, akainuka ili asimame kwenda kwenye rakaa ya tatu, hali ya kusahau tashahudi ya mwanzo. Fadhakara qabla an yanhadha, akakumbuka kwamba amesahau tashahudi hiyo kabla ya kusimama wima, akakumbuka. Fa innahu yastaqiru jalisan fayatashahadu, huwa atatulizana hali ya kukaa pale pale asome tashahudi hiyo ya mwanzo. Thumma yukmilu salatahu wala shay'a alayhi, kisha atakamilisha sala yake na hakuna kitu juu yake kitakachowajibika, yani hata sujudu sahwi. Hadha mafhum wadhih. Wa in dhakara ba'da an nahadha, akikumbuka kwamba amesahau tashahudi ya mwanzo baada ya kuinuka, kabla an yastatimma qaima, kabla ya kukamilika hali ya kusimama, hajasimama kamili, aliinuka tu lakini hajasimama kamili. Rajaa, atarejea chini, fajalasa, atakaa, watashahada, na atasoma tashahudi hiyo ya mwanzo.
Thumma yukmilu salatahu wa yusallimu, kisha atakamilisha sala yake na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu, kisha atasujudu kwa kusahau na atatoa salamu tena. Huyu ni kwamba aliinuka, aliwahi kuinuka, lakini bado hajasimama sawa sawa juu. Huu ni kwamba atarejea chini, akae, asome tashahud, akamilishe sala yake na kutoa salamu, kisha asujudu sijda mbili za kusahau na atatoa salamu tena. Wa in dhakara ba'da an istatamma qa'ima, na akikumbuka baada ya kukamilika hali ya kusimama, ameshasimama juu sasa ile, sakata anhu tashahudu, sakata anhu tashahudu fala yarji'u ilayhi, tashahudi itamwangukia hapo na hata irejelea tashahud. Sakata anhu tashahudu fala yarji'u ilayhi, tashahudi itamwangukia na hata irejelea. Fayukmilu salatahu, atakamilisha sala yake. Wayasjudu lisahwi qabla an yusallima, na atasujudu huu kwa ajili ya kusahau kabla hajatoa salamu, atasujudu sijda mbili, sababu huyu amepunguza sala, hajazidisha, amepunguza sala, amesahau tashahudi ya mwanzo na ashafika juu akasimama. Huu ni kwamba atasujudu sujudu sahwi kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu atasujudu sijda mbili za kusahau, kisha atatoa salamu, wa basi sala yake imekamilika baada ya kusimama juu. Qala akhrajahu Ahmad wa Daraqutni wa Abu Dawud wa ghayruhum an al-Mughira radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha qama al-imamu fi ar-rak'atayn fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman falyajlis. Akisimama imamu katika rakaa mbili, badala ya kukaa akasahau. Akisimama imamu katika rakaa mbili, fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman, akikumbuka kabla ya kulingana sawa hali ya kusimama, falyajlis, na akae asome hiyo tashahudi aliyosahau. Fa in istawa qa'iman fala yajlis, akilingana sawa hali ya kusimama asikae, aendelee na sala yake. Wayasjudu sajdatai sahwi, na atasujudu sijda mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu. Atasoma tashahud, halafu asujudu sijda mbili za kusahau, halafu atoe salamu, kwa sababu amesahau tashahudi ya mwanzo. Sawa sawa, eh? مفهوم هذا؟ قال وهذا يدل على أن الذي يمنع القائم من العودة إلى التشهد إنما هو إذا استتم قائما. Hili nafahamisha kwamba linalomzuia mwenye kusimama kurudi tena chini kwenye tashahud ni ile kulingana sawa hali ya kusimama, ashakamilisha kusimama. Hili ndio linalomzuia kwamba asirudi tena chini akasoma tashahud, sababu ni nguzo ile, ameshafika katika nguzo ya kusimama katika rakaa ya pili. Fa idha lam yastatimma qa'iman fa alayhi aljulus, asipo kamilika hali ya kusimama ni juu yake sasa ni lazima akae. Kama bado hajafika kusimama, akae chini asome tashahudi hiyo aliyoisahau. Wa fihi ibtalu alqawli alwaridi fi ba'dhi almadhahib, na hapa kuna kubatilisha kauli iliyokuja katika baadhi ya madhehebu, annahu idha kana aqraba ila alqiyami lam yarji, kwamba akiwa karibu na kusimama hatarejea chini. Wa idha kana aqraba ila alqu'udi qa'ada, na akiwa yuko karibu na kukaa atakaa. Qala fa inna hadha at-tafsila ma'a kaunihi mimma la asla lahu fi sunna fahuwa mukhalifun lilhadith. Upambanuzi huu pamoja na kuwa hauna asili yoyote katika sunna, pia upambanuzi huu una khalif hadithi hii tuliyoisoma sasa hivi.
Fatashabbatha bihi wa 'alla alayhi, fatashabbath bihi wa 'alla alayhi bin nawajidh wadaa anka araa arrijal. Shikamana na hadithi hii na iume kwa magego na wacha maoni ya watu. Fatashabbath bihi, shikamana na hadithi hii, wa 'alla alayhi bin nawajidh, iume kwa magego, wadaa anka araa arrijal, na wacha maoni ya watu. Maoni ya watu hayawezi yakapinga hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haya ni maoni ya baadhi ya maulamaa kwamba akiwa yuko karibu na kukaa ndiyo akae, akiwa yuko karibu na kusimama basi asirejee chini. Ni maoni, si hadithi. Lakini hadithi inasema hivi kwamba fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman falyajlis, fa in istawa qa'iman fala yajlis wa yasjudu sajdatay sahwi. Qultu قال الشيخ الألباني رحمه الله في السلسلة الصحيحة فائدة: قوله فلما اعتدل مضى ولم يرجع, alipolingana sawa kwa kusimama ataendelea na hatarejea chini. Fihi isharatun qawiya ila anna adama rujuihi sallallahu alaihi wasallam ila at-tashahhud wa huwa wajib inma huwa i'tidaluhu sallallahu alaihi wasallam qaima. Sheikh Albani anasema kauli yake falamma atadala, alipolingana sawa hali ya kusimama, madha, akaendelea, walam yarji, hajarejea chini. Hii ina ishara ya nguvu kwamba kutorejea Mtume sallam kwenye tashahud wakati ni wajib tashahud, innama huwa atidaluhu sallallahu alaihi wasallam qa'iman, lililomzuia ni ile kulingana sawa kwake hali ya kusimama. Hili ndio linalozuia kwamba asirejee chini kwenye tashahud. Wa mafhumuhu annahu law lam ya'tadil raja, mafuhumu yake ni kwamba lau hajalingana sawa hali ya kusimama angerejea chini akasoma tashahud. Waqad jaa hadha mansusan alayhi fi qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha qama al-imamu fi rak'atayn. Hili limetajwa katika maneno ya Mtume sallam akisimama imamu katika rakaa mbili, fa in dhakara qabla an yastawiya qa'iman falyajlis, akikumbuka kwamba amesahau tashahud kabla ya kulingana sawa hali ya kusimama na akae asome tashahudi hiyo. Fa in istawa qa'iman, akilingana sawa hali ya kusimama, fala yajlis, asikae aendelee na sala yake. Wayasjudu sajdata isawi, na atasujudu sijda mbili za kusahau. Tumeelewa? Taib, lau alirejea huyu alisimama, ashasimama juu akarejea chini, nini hukumu yake? Sheikh Al-Fauzan hafidhahullah katika Al-Mulakhas al-Fiqhi asema ni makuruhu, ni makuruhu yule imamu kurejea tena chini akasoma tashahud, sababu itakuwa amewacha wajib, amewacha nguzo, amekuja chini kwenye wajib. Ni makuruhu, sala haibatiliki. Ni makuruhu tu, sala haibatiliki. Akirudi chini baada ya kusimama wima alafu akarudi chini akasoma tashahud, ni makuruhu hiyo, lakini sala yake haijabatilika. Dalilu dhalik ma rawahu al-Bukhari wa ghayruhu an Abdullah ibn Buhaina radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla bihim adh-dhuhra. Mtume sallam alisali na masahaba dhuhur, faqama fi rak'atayn al-ulayayn, Mtume akasimama katika rakaa mbili za mwanzo, walam yajlis, na hajakaa, yani litashahudi al-awwal, hajakaa kwa ajili ya tashahudi ya mwanzo, akasimama. Mtume akasimama, faqama an-nasu ma'ahu, watu masahaba wakasimama pamoja naye, hatta idha qada salata, mpaka Mtume alipomaliza sala, wantadhara an-nasu taslimahu, watu wakangojea salamu yake, kabbara wa huwa jalis, Mtume akasema Allahu akbar, na huku amekaa. Fasajada sajdataini qabla an yusallima thumma sallam, akasujudu sijda mbili kabla ya kutoa salamu, kisha akatoa salamu. Kwamba alisahau tashahudi ya mwanzo, baada ya kusimama akaendelea na rakaa mbili zilizobaki, kabla akasoma tashahud, kabla hajatoa salamu akasujudu sijda mbili, thumma sallama, kisha akatoa salamu. Hii ndiyo dalili kwamba imamu akishasimama wima juu harudi tena kwenye tashahudi ile ambayo ni wajib, anaendelea, kisha atatoa sijda mbili za kusahau kabla ya kutoa salamu, kisha ndio atoe salamu. Alhadith akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab al-Jum'a, babu ma jaa fi sahwi idha qama min rak'atay al-fariidha. Sasa mfano wa thalithan, sababu ya tatu ya sujudu sahwi ashaku, ni kutia shaka. Ashaku huwa taraddudu baina amraini ayyuhuma alladhi waqa. Shaka ni kutia shaka baina ya mambo mawili, lipi katika hayo lililotokea. Ashaku huwa taraddudu baina amraini ayyuhuma alladhi waqa, ni lipi katika hayo mawili yaliyotokea, ndiyo maana ya shaka. Washakku la yultafatu ilayhi fil ibadat fi thalathi halat, shaka haizingatiwi, shaka haizingatiwi katika masala ya ibada katika hali tatu. Shaka haizingatiwi fil ibadat fi thalathi halat, katika hali tatu. Alula, idha kana mujarrada wahmin la haqiqata lahu, ikiwa ni mujarradi wa shaka tu, shaka isiyo na uhakika. Kalwasawis, kama wasiwasi. Wasiwasi hauzingatii katika sala. Kwa hiyo hiyo ndiyo shaka, ndiyo mujarradi waham, mujarradi wa waham ambao haina uhakika wote, kama wasiwasi. Wasiwasi hauna nafasi katika masala ya ibada, hauna nafasi. Sababu wasiwasi ni shetani ndiyo anayetia wasiwasi huo katika sala. Ndiyo maana akaitwa alwaswasi huyu shetani, min sharri alwaswas, ni huyu shetani anayetia wasiwasi kwa watu. Khinzab ni shetani maalumu huyu, anaitwa Khinzab, anaingia katika sala huyu na kuwashawishi watu. Kwa mtu akipata wasiwasi katika sala aendelee tu, kwa sababu shaka au wasiwasi huo hauna nafasi yoyote katika sala. Athania, hali ya pili, idha kathura ma'a shakhsi bihaithu la yaf'alu ibadatan illa hasala lahu fiha shakkun, ikikithiri pamoja na mtu shaka hiyo ikikithiri pamoja na mtu kwa namna ambapo hafanyi ibada yoyote isipokuwa hupatikana ndani yake shaka. Kila ibada anayoifanya lazima shaka itakuja tu, akitawadha, akisoma Qur'ani, kila mahali pa ibada anapofanya shaka itamjilia huyo. Hiyo ni hali ya pili katika hali za shaka ambazo haizingatiwi katika masuala ya ibada. Athalitha, hali ya tatu, idha kana ba'da alfaraghi min alibada, ikiwa shaka ni baada ya kumaliza ibada. Ibada ushaimaliza, baada yake sasa ndio watia shaka, si nimeacha kitu katika udhu, si udhu umekamilika. Baada ya kumaliza sasa, baada ya kumaliza kutawadha, wasoma dua ya udhu, inakuja shaka kwamba si nimeshawadha vizuri, sijui mikono imekamilika, sijui shaka hiyo haina nafasi, nenda zako ukaswali. Idha kana ba'da alfaraghi min alibada, sasa ni ibada yoyote, iwe ni sala, iwe ni udhu, fala yultafatu ilayhi, haitazingatiwa shaka hiyo, ma lam yatayaqani al-amra, muda wa kwamba hana uhakika wa jambo hilo analitilia shaka.
Fayamalu bima bimuqtadha yaqinihi, atatekeleza kwa muktadha wa uhakika wake. Uhakika ni kwamba ametawadha, udhu umekamilika, ndio uhakika. Sasa umekuja wasiwasi na shaka, pengine labda aliacha kitu, kwa hiyo shaka hiyo hapo haina nafasi wala haizingatiwi. Mithalu dhalik, shakhsun salla dhuhur, mtu amesali salatu dhuhur, falamma faragha min salatihi shakka, alipomaliza sala yake akatia shaka, hal salla thalathan au arbaa, je, amesali rakaa tatu au nne? Mara nyingi mtu akisali peke yake, inakuja shaka hii, hal salla thalathan au arba, baada ya kumaliza sala akatia shaka hii. Fala yaltafitu lihadha shakki, asiizingatie shaka hii, illa an yatayaqana annahu lam yusalli illa thalatha, isipokuwa akiwa na uhakika kwamba hajasali isipokuwa rakaa tatu tu, si nne, akiwa na uhakika. Lakini kama ni shaka tu baada ya kutoa salamu, shaka hiyo asiizingatie. Tumefahamu? Fa innahu yukmilu salatahu in qaruba zamanu thumma yusallim, yeye atakamilisha sala yake ikiwa muda ni mfupi, kisha atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudu sijda mbili za kusahau na atatoa salamu kwa sababu ya hiyo shaka yake, kwa sababu ya hiyo shaka yake. Umeelewa? Qala fa in lam yadhkur illa ba'da zamanin tawil, asipokumbuka isipokuwa baada ya muda mrefu, aada salata min jadid, huyu atairudia sala upya akiwa na uhakika. Sasa akiwa na uhakika kwamba amewacha nguzo katika sala na muda umekuwa ni mrefu, aada salata min jadid, huyu atairudia sala upya. Wa amma shakku fi ghairi hadhihi almawadhi thalatha fa innahu mu'tabar, ama shaka katika isiyokuwa sehemu hizi tatu, shaka hiyo inazingatiwa. Wa amma shakku fi ghairi hadhihi almawadhi thalatha fa innahu mu'tabar, ama shaka katika isiyokuwa hizi sehemu tatu alizoelezea shekhe, za shaka hiyo itakuwa ni mu'tabar, inazingatiwa. Qala rahimahullah, wala yakhlu shakku fi salati min halaini, shaka katika sala haiepukani na hali mbili. Shaka katika sala haiepukani na hali mbili, ina maana itakuwa katika moja katika hizi hali mbili atakazozitaja Sheikh rahimahullah. Alhalu alula, hali ya mwanzo, an yatarajjaha indahu ahadul amraini, ni kuwa na nguvu kwake moja katika mambo mawili. Katika mambo mawili hayo anayotilia shaka, moja lao lina nguvu. Fayamalu bima tarajjaha indahu, atatekeleza lile lililo na nguvu kwake, lililo na nguvu katika hayo mambo mawili atalitekeleza. Fayutimmu alayhi salatahu wa yusallimu, atakamilisha sala yake na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudu kwa kusahau na atatoa salamu. Qala fasujudu lisahwi huna ba'da salam, sujudi ya kusahau hapa ni baada ya kutoa salamu, si kabla salam. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallimu. Mithalu dhalika, shakhsun yusalli dhuhra fashakka fi raka'a, mtu anasali dhuhur akatia shaka katika rakaa, hal hiya thania au thalitha, je hiyo ni rakaa ya pili au ya tatu? Lakin tarajjaha indahu annaha thalitha, lakini imekuwa na nguvu kwake kwamba hiyo ni rakaa ya tatu si ya pili. Fa innahu yaj'aluha thalitha, huyo ataijalia hiyo ni rakaa ya tatu.
Fayati ba'daha birakaa, ataleta rakaa moja baada yake, wayusallimu, na atatoa salamu. Thumma yasjudu lisahwi wa yusallim, kisha atasujudu kwa kusahau na atatoa salamu tena. Kati ya shaka hii ni rakaa ya pili au ya tatu, lakini dhana yake ya nguvu ni kwamba ni rakaa ya tatu. Aendelee rakaa ya tatu, aendelee na ya nne, kisha asome tashahudi, atoe salamu, kisha asujudu kwa kusahau wa yusallim, kwa sababu shaka bado ipo. Sawa eh? Ina nguvu tu kwamba ni rakaa ya tatu, lakini ile shaka ya kwamba rakaa ya pili bado ipo pale. Kwa hiyo huyu lazima asujudu sijda mbili za kusahau kabla an yusallima, kisha atatoa salamu tena kwa sababu ya shaka, sababu shaka ni moja katika sababu za sujudu sahwi. Dalilu dhalik, dalili ya hilo, ma thabata fi sahihain wa ghairihima min hadithi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha shakka ahadukum fi salati, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake, falyataharra sawaba, akusudie sawab vile ilivyo sawa, falyutimma alayhi, kisha akamilishe juu ya usawa huo, thumma liyusallim, kisha atoe salamu, thumma yasjudu sajdataini, kisha asujudu sijda mbili, wa yusallim, na atatoa salamu tena. Idha shakka ahadukum fi salati falyataharra sawaba falyutimma alayhi, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake na akusudie ule usawa, kisha akamilishe sala yake, thumma liyusallim, kisha atoe salamu, thumma yasjudu sijdatain, yasjud sajdatain, kisha sujudu sijda mbili. Hadha lafdhu al-Bukhari, akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi fi kitab as-salah babu at-tawajjuhi nahwa al-qibla haythu kan, wa Muslim fi kitab al-masajid wa mawadhi' as-salah babu as-sahwi fi as-salati was-sujudi lahu. Hiyo ni hali ya kwanza kwamba mambo mawili yanatilia shaka, moja lao lina nguvu. Alhalu thania, hali ya pili, alla yatarajjaha indahu ahadul amraini, ni kutokuwa na nguvu kwake moja ya mambo mawili. Anatia shaka mambo mawili, hakuna moja lao lenye nguvu. Fayamalu bil yaqini wa huwa al aqallu, atatekeleza yaqin. Yaqini ni ile idadi chache ndio atakayotekeleza hapa. Alitia shaka ni ya pili au ni ya tatu, yaqin ni kwamba ni ya pili, rakaa ya pili sio ya tatu. Kwa azidishe rakaa mbili nyingine, halafu asujudu kwa kusahau. Qala wa huwa al-aqallu. Akhraja al-Bayhaqi fi sunan min tariqi Ja'far anba Sa'id yani ibn Abi Uruba, Sa'id ibn Abi Aruba an Qatada an Anas an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri ithnatayn salla au thalatha, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake hajui ni rakaa mbili alizosali au ni tatu, falyulqi ashaka, aitupilie mbali shaka, waliyabni ala alyaqin, azingatie uhakika, na yaqin ndio hiyo idadi chache. Waqala Ja'far hadha huwa ibn Aun, Ja'far ibn Aun. Qala الشيخ الألباني رحمه الله في السلسلة وهو ثقة، أي ابن عون ثقة من رجال الشيخين، وكذا من فوقه فالسند صحيح. Kwa hii ni hukumu ya yule aliyetia shaka baina ya mambo mawili na hana uhakika, hakuna moja lao lina nguvu kuliko jingine. Kwa huyu hukumu yake ni kwamba faliyabni ala al-yaqin, faliyabni ala al-yaqin, azingatie uhakika, na yaqin ni idadi chache, kwamba ni rakaa mbili si tatu. Akitia shaka hizi ni mbili au ni moja, yaqin ni ngapi? Moja. Ha? Moja au hii ni rakaa ya kwanza au ya pili, yaqin ni kwamba bado ni ya kwanza, aongeze nyingine. Wayasjudu lisahwi, na sujudu kwa kusahau, kabla an yusallima, Kabla ya kutoa salamu. Thumma yusallimu, kisha atoe salamu. Mithalu dhalik, shakhsun yusalli al-asr, mtu anasali salatu al-asr, fashakka fi rak'a, akatia shaka katika rakaa, hali hiya thaniya au thalitha, je, hii ni rakaa ya pili au ya tatu? Walam yatarajjah indahu annaha thaniya au thalitha, haijakuwa na nguvu kwake kwamba ni rakaa ya pili au ni ya tatu, yote yako sawa kwa sawa, hakuna moja lao lina nguvu. Fa innahu yaj'aluha thaniya, huyo ataijalia hii ni rakaa ya pili ndiyo yaqin. Fayatashahadu at-tashahhud al-awwal, atasoma tashahudi ya mwanzo. Wayati ba'dahu birak'ataini, ataleta baada yake rakaa mbili nyingine. Wayasjudu lisahwi wa yusallim, atasujudu kwa kusahau na atatoa salamu. Dalilu dhalik ma rawahu Muslimun an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala idha shakka ahadukum fi salatihi falam yadri kam salla thalathan am arba'a, mmoja wenu akitia shaka katika sala yake hajui amesali rakaa ngapi, ni tatu au ni nne, falyatrahi shakka waliyabni ala mastaiqana, atupilie mbali hiyo shaka na azingatie ile yaqini. Yaqini ndiyo hiyo idadi chache. Thumma yasjudu sajdataini, kisha sujudu sijda mbili, kabla an yusallima, kabla ya kutoa salamu. Fa in kana salla khamsan, akiwa amesali tano, shafa'na lahu salatahu, rakaa hizi tano zitamuombea shafaa sala yake. Wa in kana salla itmaman li arba, akiwa amesali kwa kukamilisha rakaa nne, kana targhiman lishaitan, inakuwa rakaa hizo ni kumuudhi shetani. Shetani yule aliyemtia wasiwasi na shaka hiyo, inakuwa ni kumuudhi yule ambaye amezingatia ile idadi chache. Ikiwa atazidisha ni rakaa ya tano, shafa'na lahu salatahu, rakaa hizi tano zitamwombea shafaa katika sala yake. Wa in kana salla itmaman li arba, akiwa amesali hiyo kwa kukamilisha rakaa nne, kana targhiman lishaitan, inakuwa rakaa hizo ni kumuudhi shetani, sababu shetani anakusudia kuiharibu na kuvuruga ile sala ya mtu. Kwa pale anapofanya vitendo hivyo, ni kwamba anamuudhi shetani yule, ambapo ibada yake itakuwa ni sahihi na yeye alikusudia kuichafua na kuivuruga ibada hiyo. Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Ansari al-Khazraji Abu Sa'id al-Khudri lam yashhad ahadan lisighari sinni Uhudan, lam yashhad Uhudan lisighari sinnihi, hakushuhudia, hakuhudhuria vita vya Uhud, hakuhudhuria kwa sababu ya udogo wa umri wake. Wa shahida al-Khandaq wa ma ba'daha, lakini alihudhuria vita vya Khandaq na vilivyo baada yake. Wa kana min nujabai sahaba wa ulamaihim wa fudalaihim kathira riwaya ani nabii sallallahu alaihi wasallam, alikuwa katika watukufu wa masahaba na ni katika maulama wa masahaba. Alikuwa na riwaya nyingi, apokea hadithi nyingi kutoka Mtume sallam. Warawa anhu khalqun min at-tabi'in, wamepokea watu wengi katika tabi'in kwake. Wa jama'atun min as-sahaba, tuwfiya sanata 73 min al-hijra. Yameeleweka haya? Ha? Naona tusimame hapa. Allahu a'lam, wa sallallahu sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wasallam.